Lakini kwanza ni habari za dunia na msomaji ni mimi Sammy Awami. Baraza la usalama la Israel linakutana kufuatia kuahirishwa kwa kuachiwa kwa mateka wa Israel kulikokuwa kumepangwa kufanyika siku ya Jumamosi. Wanamgambo wa Hamas wamesema Israel ilikuwa imevunja makubaliano ya usitishwaji wa mapigano yaliyokuwa yamefikiwa siku kadhaa zilizopita, madai ambayo Israel yanayakataa. Awali Trump alikuwa amesema yeye angependekeza kurejeshwa kwa mapigano hadi pale mateka wote wa Israel watakapokuwa wameachiwa siku ya Jumamosi. Hata hivyo, Dr. Basim Naim, kiongozi mwandamizi wa kisiasa wa Hamas, ameulaumu upande wa Israel kwa kuchelewesha kuachiwa kwa mateka. Dr. Naim amesema Hamas bado iko tayari kuwaachia mateka alimradi tu Israel iheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyokuwa yamefikiwa.
We have said it many times, we are still committed to this deal. We don't wish that this deal will fall apart.
Tumesema mara nyingi huko nyuma, bado tunataka kutekeleza makubaliano.
We hope that we are doing the maximum that this deal will fall apart.
Hatutamani makubaliano haya yavunjike. Tunatumaini kwamba tutafanya kadri ya uwezo wetu kuepuka vikwazo vyovyote vile, changamoto zozote zile, na hivyo tupo tayari kuwapatia wafungwa siku ya Jumamosi ijayo ikiwa mazingira na Israel yatawekwa sawa na wapatanishi.
We hope we are doing the maximum to avoid any obstacles, any challenges, and therefore we are ready to hand over the prisoners if the situation is rectified through the mediators with the Israelis.
Makamu wa rais wa Marekani JD Vance amewaambia washiriki wa mkutano wa kimataifa kuhusu akili mnemba, yani AI, mjini Paris kwamba kuidhibiti sana teknolojia hiyo kunaweza kuzuia maendeleo yake. Akiongea mbele ya viongozi wa dunia na wakuu wa makampuni ya teknolojia, JD Vance ameusifia uwezo wa akili mnemba, lakini ameeleza wasiwasi wake kuhusu udhibiti wa sekta hiyo barani Ulaya. Vance amewaonya pia kwamba tawala mbalimbali za kiimla zinatafuta namna ya kuitumia teknolojia hiyo kwa ajili ya kudhibiti raia wake ndani na nje ya nchi. Madai hayo yanaonekana kuilenga China. Makubaliano ya kusitisha mapigano ya siku mbili mashariki mwa Kongo yamevunjika mapema leo wakati waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda walipovishambulia vikosi vya serikali ya Kongo katika jimbo la Kivu Kusini. Skola Kisanga ana taarifa zaidi.
Vyanzo vya kiusalama vimeliambia shirika la habari la Ufaransa kwamba mapigano yanaendelea karibu na Ihusi, kilomita 70 kaskazini mwa Bukavu. Wakazi wa eneo hilo wanaarifu kwamba wamesikia milio ya mashambulizi na makombora. Tangu waliposhika udhibiti wa mji wa Goma wiki 2 zilizopita, waasi wa M23 wameendelea kusonga mbele kuelekea kusini, kando ya ziwa Kivu na kuelekea Bukavu. Mkutano wa kikanda uliofanyika siku ya Jumamosi Dar es Salaam nchini Tanzania ulisisitiza waasi na wafadhili wao kusitisha mapigano.
Mahakama ya Ulaya ya Haki za Binadamu imeilaani Urusi kwa kile ilichokiita juhudi za maksud za kuwadhibiti wakosoaji baada ya uvamizi wake nchini Ukraine miaka mitatu iliyopita. Mahakama iligundua kwamba kwa kutunga sheria mpya juu ya udhalilishaji wa jeshi na kusambaza taarifa za uongo, mahakama ziliharamisha usambazaji wowote wa taarifa zilizokuwa zikikinzana na msimamo rasmi wa mamlaka. Matokeo yake, masuala yenye maslahi makubwa ya umma kama vile madai ya uhalifu wa kivita yaliachwa bila kuripotiwa. Na kamati ya kimataifa ya Olympic imetangaza kuwa michezo ya Olympic ya kwanza mtandaoni, yani esports, itafanyika baada ya miaka 2 huko Riyadh nchini Saudi Arabia. Michezo hiyo ilikuwa imepangwa kufanyika mwaka huu lakini imecheleweshwa. Tayari timu imeundwa kuamua ni michezo gani ya kompyuta itakayochezwa katika mashindano hayo. Taasisi inayosimamia michezo ya Olimpiki imefanya uchambuzi juu ya michezo hiyo ya kimtandao kwa miaka kadhaa sasa katika jitihada za kuvutia hadhira ya vijana. Mwaka jana ilitangaza ushirikiano wa miaka 12 na Saudi Arabia kuwa mwenyeji wa tukio hilo. Wanaopinga michezo ya namna hiyo wameushutumu ufalme wa Saudi Arabia kwa kuona ufalme kwamba una dhamira ya kujisafisha kwa kuita michezo hiyo sports washing, kuandaa matukio makubwa ili kuupumbaza umma juu ya vitendo vyake vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Mwaka jana Saudi Arabia iliandaa kombe la dunia la michezo ya kimtandao la kwanza ambapo maelfu ya wachezaji walishindana katika baadhi ya michezo maarufu duniani ikiwa ni pamoja na League of Legends na Call of Duty. Hii ni BBC.
Shukran Sammy Awami kwa taarifa hiyo. Habari za ulimwengu. Msikilizaji, unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Yanapatikana kupitia FM redio shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Aidha, yako moja kwa moja kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako msikilizaji, bila shaka unaweza kutuachia maoni yako. Tukipata nafasi, bila shaka tutayasoma kadri tunavyosonga mbele katika matangazo haya ya Dira ya Dunia jioni hii. Uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa kule Dar es Salaam. Kwema?
Naam, kwema sana Caro, usijui kwa upande wa Nairobi.
Tunashukuru kila kitu kiko salama.
Shukran. Naam, msikilizaji, karibu na tuanze kile tulichokuandalia kwamba Baraza la Usalama la Israel linakutana baada ya wanamgambo wa Hamas kutangaza watasitisha kuachiliwa huru kwa mateka zaidi wa Israel siku ya Jumamosi. Hamas inaishutumu Israel kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano, madai yanayopingwa na Israel. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Mpango huo wa kusitisha vita katika eneo la Gaza unakabiliwa na hali ya sintofahamu baada ya Rais Trump kupendekeza kwamba Israeli ifutilie mbali makubaliano hayo na kile ilichokitaja kuwa hali ya kuzimu izuke ikiwa Hamas hawataachilia mateka wote waliosalia ifikapo saa 6 mchana siku ya Jumamosi. Maoni yake yanakuja baada ya Hamas kutangaza kuwa itachelewesha kuachilia huru mateka kinyume na ilivyokuwa imepangiwa awali, ikiishtumu Israel kwa kukiuka makubaliano hayo. Bwana Trump aliongeza kusema kwamba hayo yalikuwa maoni yake binafsi na kwamba Israeli yenyewe ilipaswa kufanya uamuzi wake. Akizungumza na wanahabari katika ofisi yake, Bwana Trump alitoa kauli hii.
Well, I would say this, and I'm going to let that be because that's Israel's decision, but
Nitasema hivi na nitawacha kauli hii hapa kwa sababu huo ni uamuzi wa Israel. Lakini kwa kadiri ninavyohusika, ikiwa mateka wote hawatarejeshwa kufikia Jumamosi saa 6 mchana, nadhani utakuwa muda mwafaka. Ningesema wafutilie mbali kila kitu na makubaliano yote waliowekeana yafutwe na kuruhusu hali iwe itakavyokuwa. Nadhani mateka wengi wamekufa. Nadhani kilichotokea ni janga kubwa la kibinadamu, na inashangaza kuwa watu wanaweza kutokuwa na utu kiasi hiki.
Tragedy what's happened, how people can be that mean to do.
Jeshi la Israel limesema linaimarisha uwezo wake karibu na Gaza. Mustafa Barghouti ni kiongozi wa chama cha kisiasa cha Palestinian National Initiative. Akizungumza na BBC, Bwana Barghouti amelaumu hali hiyo akidai imetokana na mpango wa Rais Trump wa kuchukua udhibiti wa Gaza na kuwapa makazi wa Palestina katika nchi jirani.
This talk about ethnic cleansing of all Palestinians.
Mazungumzo haya kuhusu kuwalenga watu wote wa jamii ya Kipalestina kuondoka Gaza, ungewezaje kuendelea na usitishaji mapigano wakati unatishia kufukuza watu kabisa kutoka nchi yao? Sidhani kama upande wa Palestina hautaki usitishaji vita uendelee. Walisema wanafanya hivyo tu kwa sababu wanataka Israel iendelee na ahadi yake ya makubaliano ya kusitisha mapigano.
To the ceasefire agreement.
Aliongezea kusema kwamba Wapalestina wanatumaini kwamba mpango wa usitishaji mapigano utaendelea.
The release of the hostages is related to the commitment of both sides.
Kuachiliwa kwa mateka hao kunahusiana na dhamira ya pande zote mbili katika makubaliano ya kusitisha mapigano. Na jana Hamas walitoa tamko la pili wakisema kwamba hawana nia ya kuvunja usitishaji huo. Kinyume chake wanataka usitishaji wa mapigano uendelee, lakini hauwezi kutarajia upande mmoja kuheshimu usitishaji vita na upande wa pili kutoheshimu. Kila raia wa Palestina anataka usitishaji mapigano uendelee kwa sababu haya ni mauaji ya kimbari dhidi yao.
The ceasefire to continue because we've been subjected to genocide.
Waisraeli hawa walishiriki katika maandamano huko Tel Aviv kufuatia tangazo kutoka kwa Hamas.
I couldn't stay at home. I feel rage.
Singeweza kukaa nyumbani. Ninahisi hasira. Nimekasirika sana. Ninahisi kusalitiwa na serikali yangu ambayo kwa kweli, unajua, kuruhusu tu jambo hili la mateka kuendelea kwa muda mrefu sana. Kila siku ni muhimu kuwaokoa.
Go on prolonged so much. Every day is critical to save them.
They should have been out a few months ago.
Walipaswa kuachilia huru miezi michache iliyopita. Unaona hali ilivyo, wanakufa huko na damu yao iko mikononi mwa serikali hii.
Blood is on this government's hands.
Gili Roman ni kaka wa mateka aliyechukuliwa na Hamas wakati wa shambulio la Oktoba tarehe 7. Dada yake Yarden aliachiliwa baada ya siku 54. Akizungumza na BBC kutoka Tel Aviv, Bwana Roman alisema alikuwa na wasiwasi.
This is a major risk and we are extremely anxious about it.
Hii ni hatari kubwa na tuna wasiwasi mkubwa kuhusu hilo. Nataka kusema kwamba Hamas wanahitaji kuelewa kwamba kutakuwa na gharama kubwa zaidi kukatisha mpango huo. Wanahitaji kuelewa wanaweza kufaidika kutokana na mpango huo kuendelea, na gharama ya kusitisha mpango huo itakuwa ya juu sana.
Price tag for stopping the deal will be extremely high.
Hamas imekosoa hatua ya Rais Trump kuingilia mzozo huo, ikisisitiza kuwa njia pekee ya kuhakikisha mateka wote wa Israel wanarejea nyumbani ni kuzingatia masharti ya makubaliano. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka Hamas kuendelea na mpango wa kuachilia mateka, akisema kwenda kinyume na hilo kutasababisha uhasama utakaoleta janga kubwa. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, na kama ulivyosikia hapo katika taarifa hiyo ya Victor Kenani, mivutano imeibuka upya kati ya Israel na Hamas, huku rais wa Marekani Donald naye akionekana kujitosa mzima mzima katika mzozo huo. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ibrahim Rahbi kupata picha pana yanayojiri, na kwanza nimemuuliza kauli hizi za Trump za kuonekana kuishinikiza Palestina kuiachia Gaza, lakini pia kuachia huru mateka wa Israeli ilitarajiwa?
Ya, bila shaka kauli za Trump hazina shaka, ni kauli ambazo zinaonyesha uungwaji mkono wa moja kwa moja wa Israeli zisizokuwa na shaka, lakini zilitakiwa ziende mbali zaidi kwa sababu Hamas wamesitisha kutoa mateka, lakini hii ni awamu ya pili ya Hamas kusitisha. Awamu ya kwanza ya kusitisha ilianza kwa Israeli. Katika awamu ya pili ya utoaji mateka, Israeli ilizuia watu wa kaskazini wasirudi kwa sababu walisema kuwa Hamas wanakiuka makubaliano, na makubaliano ambayo Hamas walikiuka ilikuwa ya kutoa mateka wa awamu ya pili, badala ya kutoa raia walitoa askari, na Israeli ikazuia watu. Nadhani Marekani walitakiwa waanzie hapo kuona kumbe kuna ukiukwaji wa makubaliano, na baadaye watu wanakaa wanazungumza na kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu baada ya lile tukio walikutana Misri na Qatar na Marekani wakarekebisha lile swala, na Hamas ilitoa mateka mara mbili kwa wiki moja kwa awamu iliyofuata, na kazi ikaendelea. Sasa Trump kujivika kuwa rais wa Israeli hivi sasa inakuwa haiko sawa. Alitakiwa asimame kwenye nafasi yake kuwa kuona kweli wanachokizungumza ni sahihi, kuna huo ukiukwaji ambao wanaudai. Je, Israeli ametekeleza ambayo yanatakiwa kwenye mkataba? Halafu ndio angekuja na kauli yoyote, lakini kauli yoyote anayoizungumza hivi sasa inakumbana na ukosoaji mkubwa duniani.
Hamas kusema kwamba itaahirisha makubaliano hayo ya kuachilia mateka. Kila mtu anafahamu kwamba kati ya hawa wawili hapa Hamas ndo wanyonge na Israel kwa muda mrefu imekuwa ikikingiwa kifua na Marekani, haijalishi ni kiongozi gani ambao wako madarakani Marekani. Mbali na Marekani, bila shaka pia nchi nyingine za magharibi huwa zinaonekana kuikingia kifua Israel. Lakini hii mivutano ya hivi sasa yatazalisha lipi?
Mivutano bado ni mikali sana na inaashiria dalili mbaya, huenda wakarudi kule walikokuwa wanataka. Ukiwasikiliza wanasiasa wa mrengo wa kulia wa Israeli ni kama vile wamepewa kile walichokuwa wanakitaka, kwa sababu wao walikuwa ni wapinzani wakubwa wa haya makubaliano. Kwa hiyo wanaona kama vile wamepata tiketi ambayo itawaruhusu moja kwa moja kurudi kwenye vita. Lakini ukirudi upande wa pili, Trump anataka vyote pamoja, anataka awaridhishe wa Israeli, lakini anataka aridhishe washirika wake wa pembeni, lakini wakati huo anataka afanye biashara na nchi za Kiarabu. Kwa hiyo hili unaona kama vile analizuia. Ni kama vile ukimsikiliza kauli anazozizungumza Trump na ukisikiliza alichokizungumza Netanyahu jana kwenye Knesset, utaona kama vile Trump amemwambia Netanyahu kuwa swala la Gaza niachie mimi na nitamaliza mwenyewe. Lakini wakati huo Trump anaepusha kujiingiza kwenye vita ya moja kwa moja, kwa sababu vita ya moja kwa moja itaashiria kuwakimbiza washirika wake wa Mashariki ya Kati ambao pia wanaweza kuachana na mipango yake ya kusaidia, kwa sababu anahitaji fedha zao pia.
Rabi, ukizungumzia hawa washirika wa Mashariki ya Kati wa Marekani, leo Rais Trump anatarajiwa kukutana na Mfalme Abdullah wa Jordan katika ikulu ya White House, na inafahamika kuwa Jordan imekuwa na mchango mkubwa katika swala la Palestina, lakini vile vile katika masuala mengi tu ya Mashariki ya Kati. Tutarajie nini katika mkutano, ikizingatiwa kuwa Trump tayari ashatishia hata kuisitishia misaada Jordan na kwa kiasi fulani Misri?
Tayari Jordan anaingia kwenye kundi la nchi zilizositishiwa msaada, kwa sababu ni nchi mbili pekee zilizobaki kupokea msaada wa Marekani mpaka hivi sasa ni Misri na Israeli pekee. Kwa hiyo Jordan alishaondolewa kwenye hiyo, na umuhimu wa Jordan ni kuwa ni nchi yenye Wapalestina wengi zaidi kuliko nchi yoyote mpaka hivi sasa. Mfalme Abdullah anakwenda na ujumbe wa Waarabu ambao wameuzungumza kwa kina kumwambia Trump kuwa sasa anakokwenda siko, na huenda wakajitenga naye kwa kiwango kikubwa.
Historia inaonyesha kuwa katika kipindi cha nyuma, takriban miaka 50 iliyopita, Wapalestina wengi waliondoka baada ya vita vya Waarabu na Israel vya mwaka 1967 wakitafuta makazi ya muda. Vizazi baadaye bado wamesalia huko Jordan. Je, tutashuhudia hilo likijirudia kipindi hiki baada ya mazungumzo pengine kati ya Trump na Mfalme Abdullah wa Jordan?
Abdullah wa Jordan na Misri ni washirika wazuri wa Marekani. Mkataba wa mwaka 79 ambao ulimuingiza Misri na mkataba wa mwaka 94 ambao ulimuingiza Jordan ulikuwa unaipa nafasi kubwa Marekani kuwa na sauti katika hizi nchi, kwa sababu pia Marekani inatoa fedha nyingi kwa hizo. Marekani inatoa 1.9 billion dola kwa Misri na inatoa 1.3 billion dola kwa Jordan kwa kila mwaka, kwa sababu pia ule mkataba. Kwa hiyo hawa ni rahisi sana kati ya Jordan na Misri kukubaliana na Marekani kuwa okay, watu wa Palestina wanaweza kuletwa kwetu, kwa sababu ilishawahi kutokea mwaka 82 wakati Uingereza ilipoitaka Misri iwachukue wa Palestina na Uingereza ilikubali wakati huo wa Margaret Thatcher, lakini utekelezaji ukawa hakuna. Hayo wanaweza kufikia ya kukubalika, lakini swala litakuwa gumu ni kuwatoa watu wa Gaza kwenda huko, kwa sababu bila Umwagikaji wa damu hawawezi kuondoka. Hakuna njia yoyote inaweza ikaondoa watu wa Palestina au watu wa Gaza kwenda kwenye nchi yoyote bila kutumia nguvu, kwa sababu hilo haliwezekani.
Ibrahim Rahbi anahitimisha mazungumzo na Caro Robi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC na haya ni matangazo ya Dira ya Dunia. Makamu wa Rais wa Marekani JD Vance ameuambia mkutano wa kimataifa wa akili mnemba huko mjini Paris kwamba udhibiti wa teknolojia hiyo uliokithiri utazorotesha maendeleo yake. Sammy Awami na maelezo zaidi.
Makamu huyo wa rais wa Marekani JD Vance amesifia faida za akili mnemba, yani AI, lakini ameonyesha wasiwasi wake juu ya udhibiti unaowekwa na Ulaya dhidi ya akili mnemba na ule unaofanywa juu ya maudhui ya mtandaoni. Ameomba Umoja wa Ulaya kulegeza masharti dhidi ya makampuni makubwa ya teknolojia ya Marekani. Anasema umoja huo unapaswa kuwa na mtazamo chanya juu ya akili mnemba, yani AI.
America wants to partner with all of you.
Marekani inataka kushirikiana nanyi nyote.
We want to embark on the AI revolution before us with the spirit of openness and collaboration.
Tunataka kuingia katika mageuzi haya ya akili mnemba yaliyopo mbele yetu kwa dhamira ya uwazi na ushirikiano. Lakini ili kutengeneza aina hiyo ya kuaminiana, tunahitaji mifumo ya udhibiti ya kimataifa inayowezesha ukuaji wa teknolojia ya akili mnemba badala ya kuididimiza.
But to create that kind of trust, we need international regulatory regimes that fosters the creation of AI technology rather than strangles it.
Na tunahitaji hasa marafiki zetu wa Ulaya kuangalia fursa hii kwa matumaini na si vinginevyo.
And we need our European friends in particular to look to this new frontier with optimism rather than trepidation.
Mwezi wa 9 mwaka jana, Vance alidai kwamba Marekani inaweza kuondoa ushiriki wake katika jumuiya ya nchi za kujihami ya NATO, vinginevyo Umoja wa Ulaya ilegeze kanuni zake za udhibiti wa maudhui mtandaoni. Kwa upande mwingine, katika hotuba yake katika mkutano huo wa akili mnemba, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema binadamu hawana sababu ya kuhofia akili mnemba, cha msingi tu itumike ipasavyo.
Some people worry about machines becoming superior in intelligence to human.
Baadhi ya watu wana wasiwasi kwamba mashine hizo na programu zitakuwa na nguvu zaidi kuliko binadamu, lakini hakuna mtu au kitu kingine chochote kinachoshikilia hatima ya maisha yetu zaidi yetu sisi wanadamu wenyewe.
No one holds the key to our collective future and shared destiny other than that sense of responsibility must guide us.
Hivyo kuwajibika huko kwetu ndio kunapaswa kutuongoza.
Waziri Mkuu huyo wa India ameuambia mkutano huo kwamba kuna haja kubwa ya nchi kushirikiana ili kukubaliana juu ya miongozo sahihi ya akili mnemba, hasa katika hatua hizi za mwanzo za ukuaji wake.
AI is developing at an unprecedented scale and speed.
Akili mnemba inakuwa katika kiwango na kasi ya juu sana.
There is a need for collective global efforts to establish governance and standards that uphold our shared values and build trust.
Hivyo kuna haja ya kuwa na jitihada za pamoja za ulimwengu kutengeneza mifumo na viwango ambavyo vinajenga miiko yetu na inayoshughulikia hatari za siku za usoni na kujenga kuaminiana. Lakini usimamizi wa teknolojia hii haihusu hatari na ushindani tu, inahusu pia namna ya kuhimiza uvumbuzi na kuutumia kwa manufaa ya dunia kwa ujumla.
Governance is not just about, it is also about promoting innovation, deploying it for the global good.
Mapema, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema Ufaransa imerejea tena kama kitovu cha akili mnemba. Macron amesema hayo katika mkutano wa kimataifa wa akili mnemba huko Paris, ambako amesifia akili mnemba kama nyenzo muhimu ya maendeleo, huku akisisitiza kwamba inapaswa kutumika kwa ajili ya manufaa ya wanadamu. Kwa upande wake, mkuu wa Google Sundar Pichai alisema AI itaanzisha kile alichokiita enzi ya uvumbuzi wa dhahabu, akisema hatari kubwa ni kukosea kuitumia kwa muda sahihi. Wakosoaji wanatahadharisha kuhusu madhara mabaya kwa jamii, ikiwemo mazingira, lakini hata ajira pia. Wakati huo huo, mfanyabiashara bilionea Elon Musk anaongoza kundi la wawekezaji ambalo wametoa ofa ya kununua kampuni ya OpenAI. Hii ndiyo kampuni iliyotengeneza ChatGPT. Sasa wanataka kuinunua kwa dola bilioni 97.4. Elon Musk amekuwa na mivutano ya muda mrefu na mkurugenzi mtendaji wa OpenAI Sam Altman, na amefungua mashauri kadhaa ya kisheria dhidi ya kampuni ya Altman, akidai kuwa kampuni hiyo ya AI na uongozi wake wamekuwa wakiitumia vibaya shirika hilo la OpenAI. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji huyo wa OpenAI Altman amemjibu Musk kwenye mtandao wa X anaomiliki Musk, akimwambia hakuna kitu kama hicho, na badala yake yeye ndio amempa ofa ya kununua X kwa dola bilioni 9.74. Sammy Awami, BBC Dira ya Dunia, Dar es Salaam.
Na msikilizaji, tukitoka kwa mkutano huo Paris, Ufaransa, tunaelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako DRC imewasilisha kesi dhidi ya Rwanda katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu kwa madai ya ukiukaji wa haki. Kesi hiyo iliwasilishwa rasmi mahakamani mwaka 2023, lakini inatarajiwa kuanza kusikilizwa hadharani kesho Jumatano na Alhamisi. Tuhuma za Kongo dhidi ya Rwanda zinahusiana na mzozo uliokumba eneo la mashariki mwa nchi hiyo tangu mwaka 2021 ambako vikosi vyake vimekuwa vikikabiliana na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda, madai ambayo Rwanda imeyakanusha mara kwa mara. Agnes Penda na maelezo zaidi.
Haya yanajiri siku chache baada ya marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC kukutana jijini Dar es Salaam, Tanzania kutafuta ufumbuzi wa mzozo huo. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mahakama hiyo yenye makao yake mjini Arusha, Tanzania. Kongo inadai kuwa mzozo huo umesababisha mauaji, uvamizi wa maeneo yake na watu 520,000 kulazimika kuihama makazi yao, kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu na uharibifu wa shule na hivyo kusababisha watoto 20,000 kukosa elimu. DRC aidha inalalamikia uharibifu wa miundombinu yake kama vile vifaa vya kusambaza umeme, uporaji na uharibifu wa miundombinu ya kilimo na vituo vya afya. Pia inadai kuwa Rwanda inawahifadhi watu wanaotuhumiwa kwa uhalifu mkubwa na ambao mahakama zake zimetoa hati za kimataifa za kukamatwa kwao. Haya yanajiri huku duru zikiarifu zaidi ya watu 50 wameuawa katika jimbo la Ituri karibu na mpaka na Uganda. Waasi wa kundi la CODECO wameshambulia vijiji vitatu jana jioni wakitumia bunduki na mapanga kuwaua raia wengi na kuzitia moto nyumba zao. Mbunge wa eneo la Djugu amesema watu wengi wameuawa kwa kupigwa risasi au kukatwa vichwa.
Naam, tuelekee nchini Uganda ambako mwanasiasa maarufu wa upinzani nchini humo Dr. Kizza Besigye ameanza mgomo wa kutokula chakula katika gereza la kitaifa la Luzira mjini Kampala. Msaidizi wake anasema mwanasiasa huyu anafanya mgomo huo kupaaza sauti yake kupinga kuendelea kushikiliwa gerezani licha ya hukumu ya mahakama ya juu zaidi nchini humo. Shuaib Ibrahim na taarifa zaidi.
Besigye alikamatwa mjini Nairobi mwezi wa Novemba mwaka jana na kufunguliwa mashtaka yakiwemo kumiliki silaha na risasi kinyume cha sheria katika mahakama ya kijeshi. Anakanusha madai hayo. Mwezi uliopita, mahakama ya juu zaidi nchini Uganda ilitoa uamuzi wa kihistoria nchini humo wa kuizuia mahakama ya kijeshi kusikiliza kesi za raia wa kawaida na kuamua kesi zote kuhamishwa hadi mahakama ya raia. Lakini licha ya uamuzi huo, mwanasiasa huyo amesalia gerezani na hilo limesababisha utata na vuta nikuvute za kisheria. Msaidizi wa kisiasa wa Besigye kutoka vuguvugu lake jipya la PFF amethibitisha kuwa mwanasiasa huyo mkongwe anafanya mgomo huo katika kile alichokiita kupinga kuendelea kushikiliwa gerezani. Awali Besigye alitarajiwa kufikishwa katika mahakama moja ya kiraia mjini Kampala juu ya kesi nyingine, lakini mwanasiasa huyo alituma barua kwa mahakama hiyo akisema kuwa alikuwa amedhoofika kiafya na hangeweza kuhudhuria kikao cha mahakama. Shuaib Ibrahim, BBC.
Na msikilizaji, kumbuka matangazo haya yanasikika kupitia redio wa shirika, lakini vile vile yako kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Kama nilivyokuwa nimedokeza hapo awali, tukipata muda bila shaka watu tunayasoma maoni yako kama ninavyofanya hivi sasa ya Umivu Kihonza akiwa kule Iringa Kihodombi, anasema anatusikiliza hadi tamati. Frank Shayo wa Arusha Sakina anasema ikiwa itathibitika Rwanda ichukuliwe hatua kali kwa kuisaidia M23. Mbuto Taikwa Daniela anasema inabidi Kongo wafunge mpaka na Rwanda na anaomba kwamba rais wao Tshisekedi asikie maombi hayo. Samson Masawe anasema yuko Kigali na anatupata vizuri katika matangazo ya leo jioni. Frederick Ouma anasema yuko mjini Pretoria na anashukuru BBC kwa huduma safi kabisa, huku Aziz Muhammad akisema anatilia shaka uwezo wa Trump katika suala hilo la mzozo kati ya Israeli na Hamas. Huku Edgar Katemi Lushinge akiwa kule Simiyu, asante kwa kutusikiliza mubashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na msikilizaji, pia nawe unaweza kututumia maoni yako, bila shaka tutasoma hapo baadaye, lakini kwa sasa tufululize moja kwa moja hadi viwanjani kwa Kive Buchana.
Na mechi za mchujo za awamu ya mwondoano ya ligi ya mabingwa zinaanza leo usiku, huku timu 16 zikitaka kuungana na nyingine 8 zilizokata tiketi ya kuingia hatua ya 16 bora. Manchester City na Celtic ni miongoni mwa zile zinazolenga kusonga mbele kutoka kwa mechi zao za mikondo miwili dhidi ya mabingwa Ulaya Real Madrid na Bayern Munich mtawalia. Lakini ni timu gani ziko kwenye hatua ya mtoano na ni nani tayari ameshafuzu hatua ya 16 bora? Zaidi na Phyllis Mwatee.
Na Manchester City walitoka nyuma na kuifunga Club Brugge na kupenyeza katika nafasi ya kufuzu, huku Aston Villa na Arsenal wakiungana na Liverpool ambao walikuwa wamejikatia tiketi kwa muda mrefu na kutinga hatua ya 16 bora moja kwa moja. Celtic ambao walifungwa kwa mabao 4-2 na Aston Villa katika mchezo wao wa mwisho wa ligi wanaungana na City katika mchujo. Timu zote tano za Uingereza zilifuzu katika awamu ya ligi. Hizi ndizo timu zilizovuka kwa kila hatua. Hatua ya 16 bora: Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Milan, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Lille na Aston Villa. Mchujo wa awamu ya muondoano: Atalanta, Borussia Dortmund, Real Madrid, Bayern Munich, AC Milan, PSV, Paris Saint-Germain, Benfica, Monaco, Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Manchester City, Sporting Lisbon na Club Brugge ya Ubelgiji. Na tayari tuna wazo la nani anaweza kucheza nani katika raundi zinazofuata, na City na Celtic haswa karibu kukabili majaribio makubwa.
Barabara kabisa, Phyllis Mwatee. Hii itakuwa mara ya 4 kwa vinara hao wa soka kukutana barani Ulaya katika misimu minne iliyopita, lakini kukiwa na tofauti moja kubwa. Wakati huu badala ya kuwa katika hatua za mwisho, pande zote mbili zinapigania maisha yao ili tu kuingia 16 bora. Licha ya kupoteza mechi tatu pekee kati ya 12 dhidi yao kwenye kinyang'anyiro hicho, Manchester City wameondolewa kwenye hatua ya mtoano ya UEFA Champions League na Real Madrid mara nyingi zaidi kuliko wapinzani wengine, yaani mara tatu. Real Madrid imezitupa nje klabu za England kutoka hatua ya mtoano ya UEFA Champions League mara 13. Naam, mechi nyingine zitakazochezwa leo usiku ni Brest kuialika Paris Saint-Germain, zote ni timu za Ufaransa. Juventus kuialika PSV Eindhoven na Sporting Lisbon kumenyana na Borussia Dortmund ya Ujerumani. Kwengineko England, Manchester City watakuwa wenyeji wa Plymouth Argyle katika raundi ya 5 ya kombe la FA. Plymouth wamewatupa nje viongozi wa ligi ya Premier Liverpool siku ya Jumapili. Mabingwa watetezi Manchester United watamenyana na Fulham, huku Newcastle United wakicheza na Brighton na Bournemouth kupepetana na Wolverhampton, zote zikiwa ni timu za ligi kuu ya Premier. Mshindi kati ya timu ya daraja la tatu Exeter au Nottingham Forest wanaochuana leo usiku atakuwa mwenyeji wa Ipswich Town, huku Aston Villa wakialika Cardiff City. Raundi ya 5 imepangwa kufanyika weekend ya tarehe mosi na tarehe 2 mwezi Machi. Nikamilishe na tetezi za soka Ulaya. Manchester United wako tayari kuwasilisha dau la pauni milioni 33.3 kwa beki wa kushoto wa Barcelona mwenye umri wa miaka 21 Alejandro Balde msimu wa joto. Newcastle wanapanga kutoa dau la pauni milioni 33.3 msimu wa joto kwa mshambuliaji wa PSV Eindhoven wa Ubelgiji Johan Bakayoko mwenye umri wa miaka 21. Na Newcastle pia wanatazamiwa kuzipiku Barcelona na Real Madrid katika usajili wa bure wa winga wa Uhispania chini ya umri wa miaka 19 Antonio Cordero mwenye umri wa miaka 18 ambaye mkataba wake na Malaga unamalizika msimu huu wa joto. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.